Watu watoke hapa, tuna 1700 hapa, hatujui Discord wana watu wangapi na huko kwingine kwako Facebook, lakini tungetoka hapa na azimio tarehe ngapi hayo maandamano, ili tukianzia kesho tunaanza kupanga mikakati ya hiyo tarehe mpaka tuifikie. Umeona? Shukrani sana.
Asante. Of course kabla ya kwenda hiyo tarehe tutapendekeza kama tutatesti kwanza silaha kwa sababu lazima utesti silaha zako kama ziko vizuri. Sasa basi kila mtu watu wa Discord ningependa na watu wa Clubhouse tushirikiane wote. Watu wa Clubhouse kama pia wana maazimio kwa sababu wamesikiliza mjadala, tunaazimia nini? Of course tuende mwishoni, itakuwa ni vizuri zaidi. Sisi nani hapa kama kuna mtu mwenye maazimio, dada kaka Nuluvazi, kaka Nuluvazi? Kaka Nuluvazi, unanisikia? Watu wa, basi twende Clubhouse. Tutaka tujue maazimio, tushirikiane wote pande zote, tusifanye sisi watu wa Clubhouse au Discord, maazimio yenu mnapendekeza nini kusonga mbele? Yenu mnapendekeza nini kusonga mbele?
Mimi au kuna mtu anaongea?
Okay, mi Kidogo kabla hujaongea kidogo, alafu kama inawezekana.
Discord karibu.
Discord, please.
Discord karibu.
Okay, Discord, okay.
Discord karibu.
Okay, Discord, azimio letu. Okay. Tunatoa azimio kwamba haya mapambano ni ya taifa zima. Kwa hiyo tunaona kwamba kila mtu Tanzania tuunganishe Gen Z wote wa Tanzania nzima kuanzia visiwani Unguja, Zanzibar na Pemba na Tanganyika, tuwe na sauti moja, tufanye jitihada za kuwaleta Gen Z wa Unguja, Pemba na Zanzibar, kwa sababu wote ni taifa moja. Kwa hiyo hili ndio azimio lote la sasa hivi, kwamba sasa hivi haya mapambano ni ya nchi nzima, hakuna ubaguzi, na tunataka wale wote ambao walikuwa nyuma au walikuwa wanajiona kwamba wao hawahusiki, sasa tuwahusishe na wao wanahusika, tunawakaribisha kwamba tatizo letu ni la moja la kuitoa CCM madarakani, kwamba sisi wote ni Tanzania moja, hatujali dini, hatujali wewe unatoka wapi, ili mradi tunataka kupambana. Kwa hiyo mojawapo ya jitihada ya azimio hili sasa hivi ni kuwashawishi na kuwaleta Zanzibar, Unguja, Pemba na Watanzania wote tupambane. Azimio la pili ni kwamba tuna kwenye tactics tunakwenda katika mkakati. Mkakati sasa hivi tunakwenda kufanya operation mpya ambayo itaitwa Operation Vibration. Operation Mtetemo. Hii ni operation ambayo itatengenezwa hapa kwenye Discord ambayo itatetemesha nchi nzima. Tutafanya matukio katika njia ya coordination, kwa sababu sasa hivi tumekuwa tunapanga mipango katika TikTok na tunasema vitu mbalimbali vina liki, alafu tunashindwa kufanya vitu. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja organized, tunakuja kupanga mipango ambayo tutafanya matukio simultaneously kwenye coordination ambayo yatatetemesha nchi nzima kwa wakati mmoja, ambao sisi tunajua saa, tarehe, muda na siku kisirisiri. Hata kama ikileak hiyo namba ya watu ambao tutakuwa tunapanga hizo tarehe itakuwa overwhelming speed ambayo itakuwa ni kubwa sana kiasi kwamba hawataweza kureact, na kama kureact watachanganyikiwa. Kwa hiyo tunapanga kitu kama hicho.
Social, of course maazimio hayo mengine ni ya mambo ya ndani sana. Sisi tunataka maazimio ya hapo online, hayo mengine yatakuwa ndani ya maazimio. Kwa hiyo tuende kwenye maazimio. Kama maandamano yatafanyika, tumesema yasipangwe, yasisemwe ya tunakusanyikia wapi. Kwa hiyo na hiyo mipango mingine hatuwezi kuielezea. Kwa hiyo kikubwa ni maazimio. Azimio la kwanza la kuunganisha Tanganyika na Zanzibar, hilo tumelipokea. Twende mruhusu mtu mwingine. Yes. Mruhusu.
Kaka Sama, leo ulitaka kujazia kwa upande wa Discord. Kaka Sama, kwa upande wa Discord ujazie, ulikuwa unataka kuzungumza, upewe nafasi ujazie kwenye azimio.
Okay. Okay, mimi nilikuwa napendekeza hii Discord tuipigie debe sana, na kitu cha kuifanya hii iwe viral, nyie mnao rekodi.
Mtakuwa mnarusha vipande kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Wasikilizaji watauliza hii midahalo inapatikana wapi, kama tulivyofanya tulivyoenda viral kwenye TikTok kipindi cha kina Boke na One Love na wewe mwenyewe Twa, nadhani tulivyokuwa tunazichukua zile clip tunawapa kina Mange, Twa mwenyewe ulikuwa unaweka, Sativa naweka, zilitufanya tukapata watu wengi kiasi kwamba mpaka watu ambao walikuwa wajui TikTok waliitafuta. Sasa nahisi tukitumia hii mbinu watu wataitafuta hii Discord. Sasa kwenye Discord hapa panaonekana patakuwa ni pazuri sana, kwa sababu hakuna kushusha live. Hii kitu ambayo itaitetemesha sana hii serikali. Wanatumia mbinu ya kushusha live kupunguza maumivu yale ya kuku wenyewe kuumia. Kwa hiyo mkakati wangu wa kwanza kuipromoti sana hii ikipata watu zaidi ya milioni wa Kitanzania au milioni 2, hii Discord tutakuwa tunaelekea kuparalyze serikali. Masuala ya kutaja tarehe hapa sidhani kama ni wakati wake kwa sasa hivi, kwa sababu hata ukitaja tarehe sasa hivi wanaenda wanakaa pale pale mliposema. Sioni kama ni wakati wake. Cha msingi tuipromote kwanza hii. Tukishaipromote hii, sisi tutapanga wenyewe mkakati kisirisiri. Sasa hivi twende kama walivyofanya wa mataifa mengine. Kwa hiyo tutajua kama alivyotoka mzee aliyotoa kuongea ya kwamba wataona tu pap, kama walivyofanya Iran. Iran wametumia mbinu kama hizi, wakatafuta tu kigepu. Kama sisi tuna magepu mengi sana, tusema tu bado hatujapata mkakati wa kuwa na umoja, lakini gaps tunazo. Kuna uwanja wa mpira pale wa Mkapa. Nikisema hivyo gap utakuwa mnanielewa maana yake nini. Tuna vitu vingi kama sasa hivi wameanza kujisahau sahau wasanii, tuna gaps na penyewe. Kwa mfano kama Irani wametumia kama mkusanyiko kadogo sana, baadaye walipokutoka wale waliokuwa wamejiorganize wakaenda wakaungana na ule mkusanyiko, baadaye wakaanza kupigiana simu. Leo ni siku ya ngapi? Wanakwenda karibu wiki sasa, hawajarudi majumbani. Msitu unazidi kutoka. Kwa hiyo nahisi mkakati na sisi tutafanya hivyo, tuipromote tu ifikishe watu zaidi ya milioni 1. Tusifanye haraka sana kama watu ambao wanataka miemko. Tukifanya miemko tutakuwa tuna fedha. Tusifanye haraka sana kama tulivyokuwa na tarehe 9. Kuna watu wengine eti hadi wamerudi CCM eti kisa kwa sababu maandamano ya tarehe 9 yameshindikana. Tulikuwa tuko wengi, mimi nawaona siku hizi wengine wana promote mambo ya CCM baada ya kuferi hapa. Kuna vijana wengine walikuwa wa Marekani walikuwa wanatusapoti, siku hizi na wenyewe wanaongelea mambo tena ya UVCC. Ni upumbavu na ujinga huu. Hauwezi ukaing'oa hii CCM kwa matakwa yako na fikra zako za kichwani. Mikakati ndio itakayoing'oa. Mimi ya kwangu yanaishia hapo, lakini tuipromote hii kwa njia ya kurekodi. Na maana social unajua kurekodi, wengine mnajua kurekodi. Wapeni vipande hivi wakina Sativa, wapeni vipande wale watu maarufu wakina Lecho, wakina wawe wanaiweka hizi hizi, alafu ziende viral. Alafu hii kitu tuiwekee mkakati. Kwa mfano kama sasa hivi ili bunge kubwa kama la leo tulilolifanya liwepo labda mara moja kila mwezi, lakini kila wiki, kila Ijumaa tualike japo mtu mmoja maarufu anakuja mmoja, japo kama atakaa TikTok, kama atakaa wapi, kila Ijumaa hii iwe kuparalyze, yani tusiwape pressure, tutafute mtu mmoja tu maarufu, alafu baadaye baada ya mwezi linapigwa kubwa kama hili. Umeona leo kubwa zaidi, watu zaidi ya 10,000, sio mchezo, sio mchezo. Tumerudi kama zamani, si walikuwa wameshaanza kutudharau. Ya kwangu ni hayo, asanteni sana. Mimi wameblock account, kwa hiyo msiponiona TikTok wameblock account zangu zote. Sababu ukiniona labda utaniona kwenye mambo mengine katika akaunti yangu ya safari. Kwa hiyo wameblock. Kwa hiyo tutatengeneza, lakini zingine tutapambana, ila TikTok tusitoke, japo hata watatoka Nurvazi mimi, lakini yoyote hapa mliopo msitoke, tutakuwa tunakuja tunajibana hapo hapo tunaongea. Yangu ni hayo, asanteni sana.
Okay, tunashukuru sana kaka Sama. Tunaomba kurudi kwa Irene Club House tuwasikie na wengine huko watoe michango yao.
Kaka, sio michango,
Nadhani ingekuwa vyema hata tena.
ni maazimio kaka, sio machango. Utahitaji maazimio sasa.
Ah, kaka Arthur karibu sana. Samahani nilikuwa nimeshakusahau. Kaka Arthur karibu.
Asante. Mimi kwanza nafurahi.
Sosho, fungua mic eh.
Nyinyi wadogo zangu, ndugu zangu, vijana wa Gen Z, msisikie mtu yoyote. Kama nilivyosema, wazee wetu sisi walikuwa ni wale watu wa kuogopa mamlaka, kusema ukweli mbele ya mamlaka, wakafuata kutengenezwa machawa. Nyinyi ndio ukombozi wa Tanganyika yetu, nyinyi ndio ukombozi wa Tanganyika yenu. Msisikilize cha mtu yoyote. Nyinyi ni asilimia 70 ya taifa hili. Hakuna mtu atakayelitengeneza taifa hili bila nyinyi. Vijana mtambue, hamsikilizwi, lazima mtoke na kulazimisha kusikilizwa. Wakati sisi tuko vyuoni, tuko shuleni, tulikuwa tunasikiliza, iwe hata suala la chakula chuoni, lakini sasa hivi hawawasikilizi. Tutafanya kosa kubwa, dhambi kubwa, kuwasahau ndugu zetu, vijana wetu waliofariki tarehe 29. Nitoe wito kwa ndugu wote waliopoteza ndugu zao, kunyamaza kwenu kimya ni kukubali na kufumbia macho yaliyotokea. Na nyinyi wadogo zangu vijana wa Gen Z, mkinyamaza hamwatendei haki wale waliopoteza maisha yao. Hakuna kunyamaza, hakuna kusimama mpaka pale Tanzania tunayoitaka, mnayoitaka nyinyi muipate. Watatokea watu wengi wanakuja kwa ahadi tamtamu. Zote hizi hakuna kiongozi anayewasikiliza nyie vijana. Kwa mara ya kwanza katika taifa la Tanzania mliamsha watu kuanza kusikiliza. Kumbe vijana wanasema Lowassa huyu CCM mwenzao aliyetangulia mbele za haki astahili apate yanayostahili huko aliko. Aliwaambia CCM wanatengeneza bomu la taifa. Kila siku kina hawa vijana wadogo zangu mnaambiwa ukajiajiri wewe kuwa afisa usafiri, usafirishaji, nenda kaji
Sosho, Sosho. Kaka Sosho, twende kwenye hatua ya mwisho ya maazimio. Of course nondo tunazipenda sana. Sasa tuwe tunaongozana tu, twende kwenye hatua ya mwisho ya maazimio. Tunahitaji tunaazimia nini kutoka hapa kusonga mbele?
Ikiendelea kuwasikiliza hawa ambao wametufikisha hapa, na aliyetufikisha hapa sio mwingine ni CCM ambao ni lazima waondoke. Miaka 60 CCM wametawala kwa maneno matamu matamu. Utajiri wa Tanzania unafaidiwa na watu wachache wenye CCM yao ambayo Kikwete, rais mstaafu Kikwete aliwaambia, nyie wana CCM mnaojifanya mnaipenda sana CCM, nyie mnaojifanya mko tayari kuitetea CCM kwa kila kitu, hiyo sio CCM yako. Angalia wanavyomtendea mzee Warioba, angalia walivyomtendea Polepole, angalia wanavyowatendea. Leo unaishabikia, kesho wanakugeuka. Kwa hiyo nyie mnaojifanya wana CCM, CCM sio ya kwenu. Vijana wadogo zangu, ndugu zangu wa Gen Z, huu ni wakati wenu. Mmeona Iran wamefanya nini, mmeona Madagascar wanafanya nini, mnaona mifano, na yote hii ni mifano ambayo kwa Tanzania hii inaingia kwenye masikio yaliyokufa, masikio yasiyosikia dawa. Msitarajie atakakuja kuwasikia mtu yoyote, kwa sababu baada ya maandamano ya tarehe 29 wameitana wazee kuja kuwapa hotuba. Muda wa hotuba umepita. Mimi nawashawishi na nawaunga mkono mtoke kwenda kuikomboa Tanzania ambayo watoto wenu hawajazaliwa, wengine watoto wenu ni wadogo, lakini mkaitengeneze Tanzania ambayo baba zetu, ndugu, sisi kaka zenu tumeshindwa kuifanya. Nyie hapa hamkutakiwa kuwa sehemu hii, hamkutakiwa kupambana leo. Kama sisi na baba zetu tungefanya wajibu wetu, tumeshindwa. Na nyinyi asilimia 70 ya kutokana na hii sijui sasa yao waliofanya, nendeni kaikomboe Tanzania.
Mimi ya kwangu ni hayo, ndugu zangu, asante.
Okay, shukran sana kaka Arthur. Naomba turudi kwako Irene.
Surprise, surprise, surprise.
Moderator.
Kaka Twaha alikuwa anapendekeza tuelekee tujikite kwenye maazimio.
Sasa kutoa maoni ya way forward kama walivyoshauri wenzetu kwenye klabu. Sasa hapa nilikuwa nimemtaja Eva Shayo, kama bado uko tayari tafadhali. Eva Shayo, basi naona Eva anajibu. Naomba nikukaribishe Alberto. Alberto, uko karibu.
Naomba nafasi kaka James.
Nitakupa nafasi uandike chini kwenye chat room, nitakupangia list tafadhali. Naona Alberto naye yuko mbali.
Asante, asante, asante sana kaka James.
Karibu sana Alberto, namba 6 mgongoni, moderator makini kutoka Sauti ya Tanzania, moja kwa moja mic.
Asante sana. Mimi kitu kimoja ambacho tuseme hichi, tumeanza hii harakati ya kuwatoa ma CCM, tusivunjike moyo, tusiishie safarini, hii kazi tuimalize. Maandamano yaendelee, maandamano yaanzie nyumbani, watembelee wale wanaochoma kwa mapolisi, tuendelee na mapolisi wanaoishi kitaa, makatibu kata, wale wote wanaotuchoma tuanze nao huku majumbani kwetu tunapoishi, wanaotu point out lazima tuwashughulikie, ndipo tutavuka twende tumchomoe Samia kule Ikulu, lakini tuanze hapa nyumbani, hapa ambapo tunaishi nao. Wale ambao wapo na CCM ni adui zetu. Hawa vijana 100 kama nani hawa wa Katoliki, ubalozi wa Vatican, wanaishi kitaa. Watu waogope kufanya matendo ya kipumbavu kama hayo. Watu wawe na uoga wa kujichanganya na CCM kwa sababu wanajua akirudi watashughulikiwa. Kaka James, asante sana na kurudishia mic.
Asante sana Alberto, nakushukuru sana kwa mchango wako huo. Naomba nitoe nafasi ya mtu mwingine pia hapa Sauti ya Tanzania naye atoe maoni ya way forward. Father Edgar Ngowi, padri huyu, karibu kwa kutoa nafasi ya mchango wako. Father Edgar Ngowi.
Ni maazimio sio mchango tafadhali. Social wewe wanaambiwa huko ni maazimio sio mchango.
Naona Father yuko mbali, atakapokuwa tayari basi naomba nimkaribishe mwingine wa mwisho kabla tujarudi kwenye room nyingine hapa. Ni nani yule aliomba nafasi tafadhali na jina lake?
Kadizo, alikuwa anaitwa Kadizo.
Okay, Kadizo, karibu moja kwa moja nikupe nafasi.
Asante sana kaka James. Mimi niombe kujikita moja kwa moja kwenye way forward. Ninapendekeza mambo matatu nikiungana na wazungumzaji wengine kulia. Jambo la kwanza, azimio letu liwe kujikita kwenye makundi mbalimbali. Kuna makundi ya watu kama makundi ya bodaboda, sijui makundi ya wanafunzi wa vyuo, makundi ya nini, kwa lengo la ku create awareness, kuendelea ku raise awareness kile kinachoendelea kwa maana ya sekta ya elimu kwa ujumla, kile kinachoendelea kwa maisha ya waendesha bodaboda, kile kinachoendelea kwa maisha ya machinga, kwa maisha ya wajasiriamali na wafanyabiashara. Tunapofanya hivyo, tutaendelea kuibua hasira kwa watu, kwa sababu ninajua kuna watu wanazo taarifa, lakini huenda labda wana hofu kuzitoa. Tutakapoendelea kuleta hiyo zile taarifa zikitoka, sisi tunaziongezea nguvu kwa kuzisambaza kwa kasi kubwa, itaibua hasira. Ule moto tuliokuwa nao tarehe 29 utarudi tena. Yaani lazima tutafute switch ya kuwasha kurudi kwenye ule moto wa tarehe 29. Kidili na haya makundi, wanafunzi wa vyuo vikuu, tunajua kuna mambo mengi hayako sawa, sijui wafanyabiashara Kwa hiyo makundi tutaweza kunanilii. Kwa hiyo tukitoka na hiyo ya kwanza itatusaidia, tutaendelea kufikia malengo yetu. Jambo la pili ni kuendelea kukosoa kila upotoshaji unaofanyika. Kwa mfano, yako mambo ambayo yamefanyika siku za hivi karibu, lile la wale Wakatoliki feki, yani tusiache vitu kama hivyo vikabaki kwenye media, kwa sababu kinachotumika sasa hivi kutuliza watu hasira ni media. Jamaa nao wanatumia nguvu kubwa kweli kwa kutumia media zetu kuweza kutuliza watu hasira. Kwa hiyo kila upotoshaji unaotokea tuhakikishe tunaukosoa kwa wakati na kusema ukweli ni upi. Jambo la tatu ni kuweka sasa kuwa na consistency ya huu mkutano ambao kama huu tulikuwa nao hapa leo. Hizi mada nyingine piga nondo zipigwe kwenye kawaida. Tukija kwenye umbo iwe ni kuweka maazimio, kuangalia utekelezaji wake, tumetekeleza fikia wapi, wapi tuparekebishe, wapi tuboreshe, alafu tunajipa na deadline kabisa kwamba mkutano mwingine unaokuja ni siku fulani. Kwa hivyo tuweze kuja tukiwa na majibu. Ehe, wale ambao kwenye sekta hii, hebu tuambieni hapa, mbona kama sawa, tuboreshe wapi? Kwa hiyo mimi ningeomba hayo kanayo tukadili na makundi mbalimbali, kwamba tukiongelea masuala ya dini kule makanisani, vijana wa makanisani na watu wote ambao wanaunga mkono masuala ya haki, kimetokea kitu ambacho hakiko sawa, sisi tunakipigilia msumari. Tukidili kwenye makundi yetu madogo madogo, itatutengenezea kuamsha kitu tena. Lazima tuipate ile switch ambayo hii sasa itakuwa ni zaidi ya ile tarehe 29. Ninaomba kuwasilisha hayo mambo matatu na kuruhusu wengine waongee. Asante.
One Love, unanisikia? Mi internet yangu iko vizuri, sikia kwako.
Ndio, nakusikia.
Point yangu iko hivi, nafikiri tusipoteze muda. Kitu alichoongea Twa ni kitu cha muhimu sana. Alafu kingine mimi nitamshukia Suleiman apande nikishamaliza kuongea hizi sekunde kadhaa. Nashukuru sana tuna watu muhimu sana wakina brother Tito Magoti, wakina kule nani Clubhouse, watu wakubwa sana. Kwa hiyo nafikiri na Mheshimiwa Dr. Slaa ameongea vizuri, ametupa nani, ameongea kwa kodi kubwa sana. Ni swala letu tu, tunakuja na maazimio matano ambayo kama tu aliyoyasema, kwa sababu hii vita bado haijaisha, yaani bado haijaisha. Nitashangaa sana kama tutaondoka hapa hatuna maazimio na hatuna mikakati maalum. Tuko hapa wengi sana, na kwa leo tu nafikiri ni karibia 10K live zote, ukichanganya viewers wote karibia 10K tumefika, so tuko vizuri. Ninaombeni sana tupate hayo maazimio matano na tuondoke hapa tukiwa kabisa tunajua tunafanya nini. Lakini pia niwakumbushe tu kauli ambayo ameongea yule mama, ni mimi namuita mpumbavu. Kila akija uwaga anakujaga na maumivu. Kila akija laini lazima atukwaze. Kila akija lazima aongee utopolo kama sio ukolo. Kwa hiyo ifikie mahali mimi niseme tu wa Tanzania, ifikie tu mahali tu kwamba yani tumwambie kwamba tu yani anaona kama vile anatumudu sana. Huyu mpumbavu anaona kama vile anatumudu, kumbe sio kweli. Anaongea anasema kwamba eti sasa hivi hatuwezi tena hivi mmemsikia, lakini yani kila akija lazima atukwaze, kila akija lazima aongee upumbavu, kila akija. Kwa hiyo ninachowaomba, tukitoka hapa tujue tunafanya nini, na tuseme tu ukweli. Samia, sio ukweli kwamba eti kwamba tutashindwa kuingia barabarani, na kauli zako hizi zitakuponza. Ya nywinywinywi tuli prove wrong, na hii uliozungumza leo tunaijia na comeback. Hautaamini, hautakaa uamini. Chance.
One Love, One Love.
Okay, asante, asante kaka Nuru, asante.
Naomba Mi naomba mnishushe, maanake sijui hata nashukaje. Naomba mnishushe ili watu wengine wapande.
Aya, sawa.
Thanks.
Aya, sawa Tito Magoti. IQ, fungua mic yako. IQ, umesema una la kuongea.
Yeah, asanteni sana, nimekuwa nikisikiliza kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa na wazo na wazo mojawapo ni kwamba kuongeza nguvu, Na wakati mwingine katika kuongeza nguvu unawezekana ujikusanye na watu wengine ambao hukutaka mwanzoni kuwa nao. Na mojawapo ambalo nilikuwa nataka kusema ni kwamba kama ikiwezekana, maandamano yajayo tuweze kuhusisha na vyama vya kweli vya kisiasa vya Tanzania, kwamba Gen Z tuna maandamano yetu, lakini tunataka kuwashirikisha let's say Chadema au tunataka kuwashirikisha watu fulani, na hii inawezekana ikaenda mpaka kwa taasisi za dini au mpaka NGOs. Sasa hilo ni wazo tu ambalo nilikuwa nalo hapa, lakini pia nina wazo jingine ambalo sitaki kuliexpose hapa, nitashare na watu wachache alafu tuone tunafanya nini.
Nani Suleiman nani eti nani IQ, hilo swala la nani la vyama vya siasa nafikiri ndio maana umefuatilia vizuri, ndio maana hata Twa akijaga hapa haongei kama Chadema, anaongea kama Mtanzania. Hilo swala la vyama vya siasa litatufunga, halitatupa ushindi, kwa sababu watasema ni vyama vya siasa, ni nani, ni vita vya vyama vya siasa. Ndio maana sasa hivi atazungumzia vyama vya siasa, tunazungumza habari ya Mtanzania. Ndio maana si wito wetu CCM, Chadema, Chauma, nani na nani, madam ni Mtanzania. Tunahitaji Watanzania, sio watu wenye vyama, Watanzania ambao watasimama kwa ajili ya kumtoa Samia madarakani, sio chama chochote, Watanzania. Kwa hiyo nitaka niweke tu hiyo sawa tu IQ, kwa sababu ukisema hivyo hapa nani itakosa nguvu, itakosa nguvu kabisa.
Alafu kwa mfano kama chama cha Chadema tena ndio itakuwa inamzidi kumletea matatizo yule Lissu.
Hapo pia kuna dada Newton yuko chini. Kuna dada Newton Hilda Newton yuko chini hapa, anahitaji kupanda.
Okay. Basi moderator watampandisha. One Love, naomba unge communicate na moderator wa huko Discord pamoja na Clubhouse. Twende kwenye hatua ya maazimio huku Facebook bado watu pia wanatusikiliza. Twende kwenye hatua ya maazimio. Kama wanatusikiliza huku wakikubali, twende kwenye hatua inayofuata. Social na watu wako huko.
Okay.
Yeah, karibu no, nani One Love.
Okay, naombeni sasa hapa tutoe maoni yetu kuhusiana na kutoka hapa tunafanyeje ili kuendelea mbele. Maana sasa hivi yani ni maandamano yasiyo na kikomo, ila tunatokaje hapa kwenda mbele? Kila mtu atoe maoni yake na tuone tunatoka na mwafaka gani wa siku ya leo. Ni kitu gani tunachokifanya kuanzia sasa kuendelea mbele. Kwa kila mtu atoe maoni kuanzia hapo, watu wa huko Discord na hapa TikTok, kila mtu atoe maoni yake. Tutapandisha mtu mmoja mmoja, aliyeongea atashuka chini, anapanda mwingine, ili tujue ni kitu gani tunatoka nacho hapa. C6 karibu.
One Love.
Abe
Ya, tungekubaliana wote kama wanakubali kwenda kwenye hatua ya maazimio, kwa sababu tupo na watu huko Discord pamoja na kule Clubhouse, isije ikaonekana tunawadictate.
social, afu social hakikisha kule Clubhouse nani yako simu yako imeweka vizuri, maana kuna muda nimeambiwa ulitoa muunganiko. Kwa hiyo irudishe tena kule Clubhouse ili twende sawa, tusiwe tofauti, kwa sababu nia ya kikao hichi ni kwamba wote tuwe pamoja na tushirikiane pamoja kwa mawazo, tujue ni namna gani tunatoka hapa tulipo. Kwa nondo zimepigwa sana, kwa hiyo sasa hivi tuhakikishe kwamba kila atakayeongea hapa atuambie ni kitu gani tufanye kuanzia sasa kwenda mbele. Hapa anaongea sasa hivi C6, wataongea watu wa huko Discord, alafu zeni utarudisha Clubhouse tuwasikilize nao wanasemaje. Ila kwa mada iliyopo sasa hivi ni kujua tunatokaje hapa kwenda mbele. Nia yetu ni kuwatoa waliopo madarakani, CCM na uongozi wake hatuwataki. Kwa hiyo tuanzie hapo. Nondo tena hapana, hakuna tena kupiga nondo, ila tujue ni njia gani tunazitumia kutoka hapa kusonga mbele, kwa sababu nia yetu tunaijua, hatuitaki serikali iliyopo madarakani. Naomba tuendelee, nadhani tumeelewana. C6, fungua mic yako.
Nashukuru kupata nafasi hii.
Ukweli ni kwamba nitaungana na mzee wangu Willibrod Slaa. Hakika ametutia moyo vijana, na sisi tunagongea msumari pale pale, hatutarudi nyuma hata nukta. Haijalishi huyu mama atazungumza kitu gani. Tumeshajua kwamba akinyamaza anatukwaza, akiongea pia anatukwaza. Hatutaweza kurudi nyuma. Awe na uhakika kwamba tutafanya kila namna, kila namna. Asifikiri atatishia kwa maneno machache kiasi hicho. Tumeshajua kwamba hatuna jeshi la polisi wala hatuna JWTZ, jeshi la wananchi. Tupo raia kama raia. Jeshi linatetea Chama cha Mapinduzi CCM, majeshi yote mawili. Hatuna mahakama. Kiufupi ni kwamba hatuna haki kwenye taifa hili wananchi. Ameua kikatili, mbaya zaidi amechukua miili ya ndugu zetu amezika mwenyewe. Tunashukuru sana maneno ya mzee wetu Willibrod Slaa. Katika maneno nilitamani kuyasikia ndio kama hayo aliyozungumza. Tutamshughulikia kikamilifu, hakuna kurudi nyuma. Kila anapokuja kuzungumza haji na maneno matamu yani labda ya kututia moyo, anakuja na maneno ya kutukwaza na kuendelea kutupa ghadhabu. Awe na uhakika hakuna serikali imewahi kushindana na wananchi wake ikashinda. Ilo atembee nalo popote pale atakapokuwepo. Awe anasikia, wawe vibaraka wake wanasikia, tupo naye. Hatutaweza kurudi nyuma hata kidogo. Tutapanga mikakati ya kurudi barabarani kwa mara nyingine, na nafikiri hii itakuwa ni kali zaidi kuliko hata ile tarehe 29. Niseme tu awe na uhakika muda wote atafunga virago, atake asitake, hatutarudi nyuma. Yangu ni hayo tu.
Okay. One love.
Kaka Twaha,
Naam.
Abe
samani. Kuna nani, nasikia dada Mange na Maria wameshapanda.
Social
Kwa hiyo tunaweza tukaunganisha
Wamepanda wapi?
Clubhouse.
Clubhouse.
Amani,
Ah, basi tuende Clubhouse.
msiache kutangaza Discord huko, watu ni wengi, msiache.
Social, mbona umeweka kikombe? Okay, jamani watu tuliopo hapa 200, 2100 pia kuna Discord sasa hivi. TikTok wanatuonea sana, alafu pia tumeona mtandao wa Discord ni mtandao ambao unaweza ukatupa uhuru wa kujadili mambo yetu bila wao kujua ni kitu gani tunafanya.
Balkisu ndo asimamisha alafu mimi siko juu TikTok
Kwa hiyo tujitahidi tu download Discord, tujiunge, tuingie Discord kwa ajili ya mijadala yetu.
One love, one love, subiri kwanza, one love, subiri kwanza.
Yaani wanahitaji mtu mmoja awepo hapa ambaye ndo atawapelekea hizi taarifa,
Ndo huyo social, ndo huyo social yupo huko, sijui inakuwaje.
Ah, watu wa Clubhouse, watu wa Clubhouse kama dada Maria na Mange wameshapanda waongee.
kwa sababu kama TikTok hakuna mtu hapa, nikukalisha kama na
Watu wa TikTok mnatusikia kupitia kaka Social. Clubhouse yupo dada Mange na dada Maria. Kwa hiyo tunaomba turudi Clubhouse kumsikiliza dada Mange na dada Maria, ndipo tutarudi tena kwetu.
Clubhouse.
Wa wageni ambao tulikuwa tumewaalika, bahati mbaya au nzuri, kuna ambao wameomba udhuru, kwa hiyo hawataweza kushiriki na sisi kwa siku ya leo, lakini wameahidi wataweza kushiriki ratiba itakapopangwa. Askofu wetu huyu anaitwa Askofu Bagonza amepata msiba, amefiwa, kwa hiyo imeshindikana yeye kushiriki, na hivyo ameomba udhuru sana katika hili, lakini amesema yuko pamoja na sisi kabisa, taendelea katika siku zinazofuata tashiriki vizuri. Lakini pia na dada yetu Maria naye ameshindwa kufika vile vile, ameomba udhuru katika hili. Mange Kimambi bado hatujapata taarifa yake.
Tunaendelea kumtafuta na mara atakapokuwepo basi tutawajulisha wakati tunaendelea na mjadala. Labda kwa sasa tungeomba tuwape nafasi watu wachache hapa wa Clubhouse na wao waweze kusema mawili matatu katika kutoa the way forward. Na ningeomba nimkaribishe dada yetu mpendwa kabisa anaitwa Eva Shayo, naye atasema mawili matatu kutoka hapa Clubhouse. Dada Eva, nikupe nafasi hii ya kipekee kabisa, nikukaribishe moja kwa moja tafadhali. Eva Shayo, kama unanisikia kutoka pande zako za dunia, karibu nikupe nafasi uweze kusema mawili matatu katika kuchangia hili la siku ya leo. Ninaona dada Eva bado yuko mbali kidogo na kipaza sauti chake. Atakapokuwa tayari nitamkaribisha moja kwa moja. Basi kwa sasa ningeomba nirudi huko kwenu sasa, tuendelee kuwapa nafasi upande mwingine. Kuja kwetu tutawapa tena nafasi. Dada Irene, tafadhali rudishe kule waliko kwenye platform zingine.
Watu wa Discord karibuni.
Maiki kwenu jamani, Discord. Maiki kwenu. Discord, TikTok, maiki kwenu.
Discord ndo wanafuata Discord.
Tanzania, Mtanzania unaongea, Tanzania ongea.
Kaka Social, Mtanzania.
Okay. Asanteni sana Watanzania wenzangu. Mi swala ambalo nitakazia hapa kidogo tu dakika 3. Nimeupokea sana ushauri wa mzee wangu, mzee wetu, mzee Dr. Slaa wa kuhakikisha mtu ambaye hatuko naye kwenye mlengo mmoja ambaye anakuja kutuvuruga hao watu wanajitokeza sana kuturudisha nyuma katika hususan kwenye live zetu za TikTok. Kwa hiyo ningewaasa Watanzania, ningewaasa mahosti na mamodereta tuwe makini sana kwa watu wanaokuja kwenye live zetu au wanaokuja kwetu zeni wanapata followers wa kutosha, wanaanza kufungua live kwa ajili ya kuchafua watu wakubwa, kuchafua watu wanaozungumza, wanaotetea haki. Tuwe makini sana wasitugombanishe, na akibainika mtu wa namna hiyo asitetewe kwa njia yoyote ile, ili tuendelee kutafuta numbers, maana lengo letu sisi ni kuwaelimisha Watanzania, kwa sababu TikTok ilifungiwa, watu walikuwa wanatumia VPN. Kwa kuna baadhi ya Watanzania wengine mambo mengine kama haya kuelimishana bado wako chini. Kwa hiyo tunaomba tuweni makini na sisi ambao tutakuwa ambao tupande kuzungumza, tuko comment section, tuwe makini na watu ambao wanakuja kupotosha, aidha kugombanisha, aidha wanakuja kwa nia kwamba ni wenzetu, zenu wanaanza kutugeuka, wapuuzwe. Pia kingine, tumekubaliana kama taifa tumekubaliana kama taifa, kwa sasa hakuna haki. Hatuhitaji masuala ya haki kwenye live zetu kwamba sijui UVCCM sijui nani. No, tunahitaji watu tuzungumzie mikakati jinsi ya kuikomboa nchi yetu. Tunahitaji tuzungumzie masuala mapana yatakayonufaisha watu milioni 70 na vizazi na wajukuu na vitukuu. Kwa hiyo basi tuweni makini kwenye swala hili. Pia katika kumalizia, na waombeni wote tulioko TikTok tujitahidi kuingia kwenye akaunti ya Instagram ya Ruge 2025. Kuna linki pale ya ku download Discord. Hiyo itatusaidia sana kuja huku kuepuka kero nyingi ambazo tunakutana nazo kwenye live zetu za TikTok. Huu ni mtandao ambao haushushwi, huu ni mtandao ambao hauna bughudha, huu ni mtandao ambao ukija tofauti na sisi ni rahisi sana kukufahamu. Mungu awabariki, asanteni sana. Tukukute, tukukute, tunakuja upya. Asanteni sana.